Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na nikukumbushe tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Leo klabu ya Yanga imeweza kuvunja kambi pale nchini Morocco, kambi ambayo wao wenyewe wameweza kukaa kwa siku 5 tu. Lakini moja kati ya tukio ambalo limewafanya wanamichezo kufurahi, lakini pia na kuonesha ni namna gani michezo ni undugu, lakini michezo husababisha watu kuwa pamoja, ni tukio la wachezaji wa Yanga kukutana na wachezaji wa Simba Airport na kisha kupanda ndege moja ambayo inawapeleka mpaka pale Dubai kisha kurejea nchini Tanzania. Lakini baada ya hicho, uongozi wa Yanga uliweza kutoa taarifa ambayo ni hii hapa. Imetoka idara ya habari na mawasiliano ya klabu hiyo. Taarifa yenyewe inasema hivi: uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuutaarifu umma kwamba umeamua kusitisha kambi ya maandalizi ya msimu pre-season na timu itarejea leo. Awali timu ilipanga kuwa na kambi ya siku 10 za mazoezi ambazo zilikuwa zikamilike Agosti 27, lakini kutokana na sababu mbalimbali na kwa maslahi mapana ya klabu, uongozi umeamua kuchukua hatua ya kusitisha kambi hiyo na maandalizi yataendelea kambini Avic Town. Aidha, uongozi unautaarifu umma kwamba klabu ya Yanga itafanya uzinduzi wa jezi mpya za msimu ujao siku ya Jumatano tarehe 25 Agosti, na baada ya uzinduzi huo jezi hizo zitapatikana madukani kwa ajili ya wapenzi, mashabiki na wanachama kununua. Uongozi unawaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kuendelea kuhamasishana kwa ajili ya wiki ya mwananchi ambayo kilele chake kitakuwa hapo Agosti 29 mwaka 2021 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa hii kama nilivyokuambia hapo awali imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga. Nikukumbushe tena kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kulike, kucomment na kushare pamoja na marafiki wengi zaidi waweze kutizama video zetu ambazo huwa tunaziweka hapa.